Kwanza sisi Yanga au wananchi hatujawahi kushindwa na kitu chochote, hususan tunapohitaji jambo letu. Swala la Aziz Ki la kiatu, sisi tupo tayari kumpambania nje ya uwanja na nje ya uwanja kivyo vyote, ili mradi Aziz Ki Stefan apate nini, achukue kiatu.
Nje ya uwanja mnampambania vipi?
Nisikilize kwanza, ninaposema nje ya uwanja kuna kamati maalum ya kina Mzee Mpili na wazee. Hiyo naeleweka, sitaki nifiche wala kujizungusha. Naposema nje ya uwanja, sio kajua Tigo Pesa, mambo ya kiufundi, mambo ya kikamati hayo. Na ndani ya uwanja, kwa maana wachezaji wenzake watahakikisha wanamtengenezea kila nafasi score, yani apate goli. Hicho tu.
Kwa hiyo nje ya uwanja
Lakini na sisi mashabiki kazi yetu ni kumpambania kwa hali ya juu popote inapopangwa mechi, iwe mkoani iwe Dar es Salaam, kuhakikisha tuwashangilia kwa nguvu na kumpa morali mradi nini kiatu achukue.
sasa ndio hayupo katika wachezaji ambao wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Hayupo katika wachezaji ambao wamesafiri na Young Africans. Na ikiwa mchezo huo ndio ungekuwa muhimu kwa upande wake kuongeza, pengine angepata nafasi ya kucheza, angefunga, angeweza kuongeza yale magoli ya yeye kwenda kutoa kiatu cha dhahabu. Sasa hayupo. Mtampambaniaje mchezaji ambaye hayupo katika michezo ya kwenda kumalizia ligi?
Unaambiwa kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa. Kwa hiyo kwa maana mechi moja sisi haiwezi kutaathiri au kumwathiri mchezaji mwenyewe kwamba hii mechi iwe na maamuzi ya mwisho kwamba achukue kiatu au asichukue. Bado naamini tutabakiwa na mechi mbili. Baada ya mechi naamini mechi itakazobaki anaweza akafanya vizuri, na mimi nakwambia tukiamua mechi moja anaweza akafunga hata bao 4 na akachukua kiatu.
Mechi ya Yanga ambao watamalizia ligi, utakosema ndio mechi ambao Young Africans wanakwenda kumtandika mtu nyingi ambaye Aziz Ki akifunga 4.
Yeye anaweza akafunga 4, 5, 6, 7, inategemea na hiyo siku ameamka vipi. Na nakwambia ndugu mwandishi, mechi yetu ya mwisho ambayo ni ya ubingwa Stefan Aziz Ki ndio mechi ya maamuzi. Yaani hiyo hiyo mechi itakuwa ya mabao, tunakumtengezea kwamba Stefan Aziz Ki achukue kiatu. Kwa hiyo hao Azam na Faisal wao, na najua kule kuna watu wawili, yani tunapigwa ngumi na watu wawili, yani kwamba kuna upande wa pili wenzetu Simba na Azam, wao ndo watampa nguvu Faisal achukue kiatu. Hii ndio kombe lao lilobaki wao. Wanao mawili kule kuhakikisha kwamba yani wanachotaka nani mashabiki wa Simba kwamba Simba abaki nafasi ya pili, yani Azam apoteze, lakini katika kupoteza Faisal wa nini awe anafunga na watampambania apate kile kiatu, basi furaha ibaki kwao Simba. Yaani ukiangalia hata Azam katika wao mpambano wao kama hawapo ni vyovyote yule wapo tayari. Lakini Simba ndo anahaha kumpa nguvu na morali Faisal apate magoli. Sisi au sio, kama Yanga tunasema kwamba mechi moja ambayo ni ya mwisho ya ubingwa ndo ambayo Stefan Aziz Ki atakuja kupambana, atafunga hata goli 6 au 7 na atachukua kiatu.
Kwa hiyo kusema kwamba ulivyozungumzia mara ya kwanza mtapambana hata nje ya uwanja, ni kwamba mnaenda kupambana hata Feitoto asifunge michezo iliyobakia.
Kila mtu ashinde mechi zake. Faisal wapambane, kwa anafunga afungi, sisi tutaangalia mchezaji wetu peke yake. Wao sio tuwezi, kwa sababu kwanza ule mchezaji kwanza mimi na Faisal sasa hivi damu tofu, ndio maana hata namba yake nimeifuta kabisa. Tangia alivyozingua nikaifuta namba yake kabisa.
Kwa nini hivi?
Sitaki hata masuala nani, simpendi, yani tuseme nampenda kibinadamu tu, lakini katika kazi simpendi. Kwa hiyo hilo mimi siwezi kulizungumzia. Mimi nachoangalia mchezaji wangu anafanya ili afanikishe ili hicho ambacho nakihitaji. Lakini kwa yeye ashinde mechi zake, sisi tushinde mechi zetu.
Kwa hiyo wananchi mmeweka wanakuambia Shonde na Feitoto. Na toka utoke Yanga sasa hivi mafanikio anaonekana magoli 16 kwenye ligi.
Bado mimi siona mafanikio. Mafanikio sio tukatione vile vitu ambavyo walimwahidi, bwana tutakujengea nyumba. Unajua Azam wajanja sana. Wameenda kwa kumkarabatia mama yake, kumpigia rangi nini, basi mama yake akaona kwamba ndo nyumba ndo hii hii. Mpaka leo nyumba hawajamjengea, sasa tutajenga gorofa, tutamnunulia magari. Bado nani Faisal bado kwenye zile kota za Azam zile. Bado hana hata nyumba, hana gari.
Ndio kusema Feitoto anakaa kwenye kambi ya Azam.
Yeye anakaa katika kambi ya Azam. Hata inapotokea kwamba wachezaji basi wapewe likizo hata wiki mbili wiki moja, na naamini ligi itakaposimama ataenda kwa Zanzibar. Hana pa kukaa hapa Dar es Salaam, yeye atakaa wapi? Anaenda kwa mama yake Zanzibar.
Mchezaji mkubwa kama Feitoto.
Kwa hiyo mafanikio ambayo ni kwa mimi mafanikio basi watimize yale ambayo yakazungumzwa kabla hawajamchukua kwetu sisi wa wananchi. Walimwahidi vitu vingi sana, lakini mpaka leo hamna hata kimoja kilichotekelezwa. Ndio watu wanapambana, lakini mwisho wa siku hana nyumba, hana nini.
Wachukue nao kikubwa kwenda kuipiga ile rangi nyumba mama yake Zanzibari, na wakamwita kujengea nyumba kubwa zaidi ya hii, mpaka leo hamna chochote. Na ninakuamini ligi itakapoisha kitaumana, utakuja kuniambia tupo hapa.
Nakutana fainali ya kombe la FA ambayo imetolewa pale Babati mkoani Manyara, imepelekwa katika visiwa vya Zanzibar. Zanzibari katika dimba la New Amaan Complex. Fainali ya kombe la CRDB kati ya Azam Sports Club na Young Africans. Fainali hiyo nakwambia, mchezo wa ligi uliopigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa, Yanga mlilala pale, Feitoto huyo ambaye unamchukia akawapa machozi ya maumivu mazito pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mnaenda nyumbani kwao ambapo wamezaliwa Zanzibar. Unadhani mtatoboa?
Sasa hii yaani ukisikia vita ya kimpira ni hii ambayo ndio inakutana fainali. Yaani fainali ambayo inakuchezwa haijawahi kutokea na itakuwa na mabao mengi sana ambao tutawafunga wao. Na ninakuhakikishia ndugu mwandishi wa habari, sasa tutaona kwamba Azam kweli walitufunga kwa bahati mbaya au walitufunga kwa makusudi. Yaani kwamba hii vita Azam wasipochezea goli 9 au 8, basi mimi nakwambia nadhani kaacha kushangilia mpira.
Lakini mnaenda nyumbani kwa kina Feitoto ule.
Iwe nyumbani, iwe barazani, iwe sebleni.
Unajua yule anaitwa Zanzibar Finest. Kwa hiyo mnaenda katika mji wake.
Ndugu mwandishi, mbona kaona mpamba sana? Mimi bado siona Zanzibar Finest. Zanzibar Finest anajulikana, mzee wa kuwapigia simu. Sio mwingine ni Mudathir Yahya. Yeye tushamtoa katika Zanzibar Finest.
Kwa hiyo nataka useme kwamba Feitoto kwa Mudathiri bado sana.
Bado sana, bado sana, bado sana. Na nakwambia ndugu mwandishi kwamba yule Zanzibar Finest aliipata kutoka sisi kwetu wananchi, na sisi wenyewe ndio tumempora, tushampa Feisal.
Lakini mlimtabilia mabaya, mlimtabilia kufeli akiwa Azam, lakini mambo mazuri.
Yeye kashafeli ya ligi kuu iko wapi? Wanagombea nafasi ya pili. Feli ya kwanza. Ukiacha ile ya kiatu kwa sio aongeze magoli, sio nini? Kashafeli kwanza.
Lakini toka alipokuwa Yanga hajawahi kufikisha idadi hii ya magoli kubwa ambayo ameifikisha akiwa na Azam. Hayo ni mafanikio makubwa kwa upande wake.
Tunaangalia, si tunaangalia katika mashindano. Michuano ya kimataifa wameambulia pua, michuano ya ndani ya NBC Premier League wameambulia pua. Tunakuja katika hiyo FA ambayo ni CRDB sasa hivi na tunaenda kuwapiga tena. Kwa hiyo wanapoteza kila kitu. Kwa hiyo bado siona mafanikio yake. Feli ya kwanza ni hicho.
Bwana, kwenye mbio za kugombea kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora kumekuwa na vita kubwa sana kati ya Feisal Salum Feitoto pamoja na Stephane Aziz Ki. Feitoto kwenye mazingira mazuri baada ya kufikisha magoli 16. Stephane Aziz Ki akiwa nyuma ya Feisal Salum akiwa na magoli yake 15. Vita hii imekuwa nzito sana. Wapo ambao wanazungumza ya kwamba kwa kila ambacho nakiona wanaona Feisal Salum akienda kutwaa kiatu hicho cha dhahabu kutokana na Stephane Aziz Ki. Mchezo dhidi ya Dodoma Jiji ambao unakwenda kupigwa, yeye hayupo katika wachezaji ambao wameongozana na kikosi hicho kuelekea Dodoma. Watu wengi wanaipa nafasi kubwa Feisal Salum kwa sababu yeye anaonekana kupewa nafasi zaidi ya kila mchezo.